Kwani unaenda wapi?
Eh, mimi naenda kuchota maji. Nilikuwa nimekukujia.
Eh.
Wende ukanisaidie kuchota maji.
Wapi sasa?
Kule.
Kwa mto?
Eh. Eh, nimetumwa huko.
Nakumbuka ile siku tu.
Eh, siku gani hiyo?
Eh. Ile tulikuwa tunacheza game.
Ah, tena na hiyo. Twende unipeleke nikachote maji. Nilikuwa nimekukujia.
Sawa. Sawa sawa, acha nikupeleke. Ulizwa na mama matu.
Ai, si ni pesa amenituma kwenda kuchota maji.
Oh, amekutuma.
Eh, sasa nilikuwa nimekukujia.
Eh.
Twende ukanipeleke nikachote maji.
Sawa, acha tuende.
Twende basi.
Tatu, si tumefika.
Eh, tumefika.
Basi tuende uchotelee pia mimi naenda. Nipe kibuyu yako tuende.
Eh, nipe kibuyu.
Alafu haki walai mimi naweza taka kukuona.
Hapana, sitaki.
Sawa, hadi fika salama.
Kwani Peshi alienda wapi?
Peshi ametoka ameenda kuchota maji. Bado hajarudi, hata sijui ameenda wapi.
Wa kutoka ende.
Eh, imagine alitoka hapa saa 1 asubuhi mpaka saa hii saa 10 bado hajarudi.
Ai, amekaa.
Eh, mimi sijui tabia gani sasa ako nayo. Ndio huyo amefika kutoka saa 1.
Ah, no.
Eh, huyo amefika.
Ndio. Poa.
Kuja hapa wewe. Unaenda wapi? Eh, kutoka saa 1, saa hii ni saa 10, umekuwa wapi?
Si nilikuwa nachota maji.
Acha nipeleke. Ulikuwa umechota maji saa ngapi?
Si ni ulinituma?
Hii kibuyu ulienda nayo saa ngapi mtoni? Hata injaja umekuwa kuja hapa mama.
Ah. Ah.
Mamako alikuacha uache ukaenda hapo kunipanga stress.
Acha kunisumbua, usinisumbue,
Hata kitu ambayo uko nayo.
Ah, Peshi umeanza kuwa hivi siku hizi?
usinisumbue.
Amepata boyfriend.
Ah.
Ni sawa tu. Peshi. Yaani mpaka saa hizi Peshi wewe, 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 Peshi wewe.
Ah, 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 achana yeye, achana yeye. Achana yeye.
Moyo ni chumba cha siri, chotakiwa kiwe safi, usijaze ukafiri, hasira na ukorofi. Yeah.
Umeamkaje dada?
Amka poa.
Umeamka poa? Eh, pia nimeamka poa, lakini naona uko sawa. Nini shinda? Niambie.
Mi niko sawa.
Hauko sawa, niambie.
Niko sawa.
Hauko sawa, niambie tu. Mimi dadako wa pekee.
Unajua yule rafiki yangu Kevo,
Ngani huyo? Ah, eh, niambie.
kuna vile yake wanga na feel
Ah, kutoka lini hujawahi niambia?
kitambo.
Kitambo.
Eh.
Na sasa unasikiangaje?
Saa mi naona nikimwambia ni vigumu,
Eh. Ai, mbona vigumu?
lakini ni vigumu.
Mi sioni vigumu hapo dadangu. Mi naona tu uende kwake umwambie unataka kuolewa. Ende umwambie hivi unataka kuolewa. Basi ukimwambia yeye mwenyewe kama anakutaka, kaa kwa hiyo ka feeling kako kwake, atakwambia hata mimi nilikuwa natamani tu nikuambie, lakini nilikuwa naona ni yani nitakosea. Si unaona hivyo sasa?
Eh.
Eh, kutoka hapo sasa utasikia vile yeye mwenyewe basi nenda umwambie hivi unaoleka kwa mwanaume mwingine.
Eh. Mhm.
Na huyo mwanaume ashakuja nyumbani na akatoa kila kitu, akatoa poza yani. Namaanisha hivyo. Basi ukimwambia kama yeye kwa roho yake anakutamani, yani anakutaka, utaona vile yeye mwenyewe atareact. Ndio? Eh, wewe ukienda umwambie hivyo utaniambia.
Okay. Sis, hiyo idea ni mzuri. Wacha mi niende.
Eh. Sawa basi, bye.
Sawa, bye.
Nakutakia kila la
Hello. Hello Kevo.
Nilikuwa nataka tukutane hapa. Kuna story niko nayo nadai kukushow.
Nimepata nini yako ulikuwa unataka kusemaje?
Okay, nilikuwa nataka kusema nadai kuolewa. So nataka ukue.
Kuolewa na nani, mimi ama?
Hapana. Nadai kuolewa, si wewe. Lakini nataka ukue yani flower boy. Hivyo nadai kuolewa na harusi.
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Wapi?
Wewe nitakwambia.
Ulipanga lini kuolewa na uliniambia utaolewa?
Wewe nitakwambia, mimi nilipanga kitambo, nitakwambia wewe, hakuna shida.
Ni sawa.
Sawa.
Haina shida.
Sawa sawa.
Sawa, nitakuja.
Sasa
Yule kijana tulikuwa tunaongelesha sasa.
Huyo sasa.
Eh?
Sasa hata ndio huyo mwenye. Rada. Ya. Jamaa unakaa kuboeka bana. What is?
Si kuboeka. Unafikiria.
Toka jana kufikiria tu hata si.
Niliambia kijana si mzee.
Ehe.
Kujifanya tu.
Ama ni ile story.
Kuna mambo imeenda.
Ehe.
Unaona jana? Kuna mambo ilitendeka.
Eh?
Mambo gani sasa ukituambia mambo inatendeka hata tuelewi.
Sema tu peupe.
Kuna mambo ilitendeka hapo.
Ehe.
Mimi nilikuwa nimetulia, nikapigiwa simu.
Na ule dem.
Ah, Abasia.
Nilipigiwa simu na yule
Basia tena. Huyo hajaokoka.
Ah.
nilipigiwa simu na yule msichana yule nilikuwa nawaambia.
Oh, ule rafiki yako ule dem ya okay.
Ni rafiki yangu yule. Akaniambia tukutane. Mimi nikafikiria ni ile mambo yangu imekuwa sawa.
Oh, ile nilikuwa nimekuadvise ile tulikuwa tumemuadvise siku.
Eh, naelewa tu.
Sasa mimi kufika
Ehe. Ukakwambia akakwambia sawa ama?
sitaki kusema hiyo mambo. Mimi alinialika harusi.
Kaolewa, kaolewa kaka huyo.
Msichana saolewa.
Oh. Jamaa nilimwambia aje? Nilimwambia pole pole ndio nini?
Ndugu zangu, niko na mawazo yamenijaa.
Tulimwambia polepole ya kobe hufikisha mbali.
Lakini ngoja ngoja umisa matumbo.
Umisha matumbo.
Na chelewa chelewa utapata mwana si wa nani eh?
Ndugu zangu,
Si wako.
Basi umepata mwana si wako wewe, utachelewa baba.
Nyinyi ndio mliniambia ningoja goje vipi? Mnataka mniruka bana.
Tulikwambia ugoje, lakini wewe ndio umwambie ukweli kaka.
Mimi nilishindwa.
Kachelewa wapi wewe?
Jamani, nilishindwa kabisa.
Lakini acha nikwambie bado.
Nilishindwa.
Inaweza kuwa hiyo ni mtego.
Nilishindwa.
Inaweza kuwa mtego.
Nilishindwa. Hakuna mtego huyo man. Ako serious.
Inaweza kuwa ni mtego kaka. Ama
Ako serious. Hakuna mtego kama huyo.
Acha nikwambie kweli.
Ako serious huyo man. Mimi nakwambia tu kweli ako serious, ako vile. Yaani venye niona akiongea na dalili zake zinanionyesha kabisa ako serious, ameolewa.
Ako serious kabisa. Sasa umeambiwa date ni gani ya hiyo harusi tukakunywa chai, tukakunywa soda, ndio?
Ameoleka jamani.
Hiyo soda lazima tukunywe man.
Ndugu zangu, unajua mnanichanganya akili.
Eh? Hiyo soda lazima tukunywe eh?
Mnanichanganya.
Acha nikwambie kweli. Mimi kama mzee.
Mzee. Unajua tuko na mzee hapa.
Sasa nataka kuongea kizee sasa, ile ya zamani.
Ehe. Eh.
Ye naona hii inaweza kuwa tu mtego.
Mtego.
Ai, mambo yenu na uzee.
Usije ukakata roho.
Ah, amekwambia tarehe ya kuolewa.
Mambo ya kiuzee iliisha jameni.
Kaolewa na nani huyo?
Amekwambia tarehe?
Ah.
Kaolewa na nani? Hajakwambia mtu.
Hadi sijui huyo jamaa ametoka sijui ni wapi, hadi sikuelewa.
Usijali, usijali kaka. Sasa tulia, tutapanga hiyo story.
Nitulie wakati mambo ishaharibika.
Tulia,
Ah.
Penye wasee,
tuongojee tarehe, tukakunywe
Jameni.
penye wasee hapaharibiki jambo.
soda. Ah, hapana, tutakunywa soda, tutakunywa soda ya mikate.
Hii mambo yenu ya uzeeni. Hey.
Ile nini job iko man.
Job iko.
Ah, job utafanya. Ah, ni ada.
Hey, kwaje?
Poa poa bana.
Hey, nimekuja tena bana.
Ah, stress imeisha bana.
Ati maisha wakati zimeongezeka.
Kwani kumeenda aje?
Sijui. Na kuna barua amenipea na nafikiria
Barua tena? Ehe, ni ya date ya harusi, si ndio?
ni ya harusi.
Ndio mchele tunakula.
Bado sielewi, hebu nisomee nyao, mimi siwezi soma. Siwezi soma, siwezi soma.
Soma barua baba. Mimi nimepewa barua.
Sasa acha tusome tu.
Nisomeni tu, nisomee, nisomee.
Tusome.
Tusome tu.
Nisomee, nisikie venye
Tusome mzee.
Ana hata anajua kizungu.
Kijana tolewa.
Huyo ameolewa huyo.
Ah, ndugu zangu simsome. Hata sasa.
Kaka, unaendeleaje?
Sasa
Msichana saenda. Msichana alikuwa
Chivo. Kaka.
Eh. Na mbona mnanichekelea?
Mwambie tu kweli.
Kwani kunaenda aje huko?
Mwambie tu kweli.
Yo kwisha.
Nani?
Soma, soma, soma hiki.
Amesema aje? Kwanza niambie.
Soma.
Haya hapana.
Soma uone.
Siwezi soma.
Sasa
Amesema aje?
acha nikwambie kweli. Yaani ujinga kabisa kusoma kabisa.
Kabisa.
Hadi sasa
Date 25 hii mwezi.
Mambo ni kuhusu.
Kwisha wewe, ameolewa baba.
Hata
Kaolewa huyo eh.
Kalewa huyo.
Ai. Nini tena baba?
Sasa ni kunywa tu soda,
Kate, mchele, pilau.
kati, keki.
Lakini kaka usijali, hakuna kitu kama hiyo baba.
Amesema aje?
Hakuna kitu kama hiyo.
Acha nisome hii barua, acha nijione hii barua mwenyewe.
Fanya hivi, fanya hivi.
Hii ilikuwa prank baba. Soma bibi, soma mwenyewe uone.
Pla.
Angalia.
Nakwambia
Meet. Muonane.
Nilikwambia mimi.
Ilikuwa uongo.
Ah, huyu dada alikuwa ananiwekelea.
Ilikuwa uongo.
Eh, ama wacha mimi.
Moyo ni chumba cha siri, chotakiwa kiwe safi, usijaze ukafiri, hasira na ukorofi. Yeah. Moyo ni chumba cha siri, chatakiwa kiwe safi, usijaze ukafiri, hasira na ukorofi. Oh, yeah. Oh. Huzuni mizigo zito, usiweke moyoni,